Salimia sana kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kama kawaida, kama desturi za waliookoka, huwa wanajitambulisha, naitwa David Lee ama David Diallo. Nimeokoka. Tunamshuhudia Yesu na tunamtangaza Yesu Kristo kuwa ni mfalme wa wafalme. Kwa hiyo kama vile tulikuwa tunaongea siku zilizopita, tukasema tumekuja na mambo ya kutafsiri ndoto. Kuna wengi ambao wanakaa bila kujua wanaongea na Mungu, na wakati wanaongea na Mungu wanakaa tu kwa hiyo kwa huo muda yeye anaongea na Mungu na hajui kuwa anaongea na Mungu. Ndio vile nilivyowaambia kwa message iliyopita wiki jana. Kwa hiyo kwa siku ya leo, acha tuangalie gisi mtu anaongea na Mungu kiurahisi kwa pitia ndoto. Lakini kabla hatujaanza, acha tuombe Mungu, sababu sote tumeokoka na tunampenda Mungu na tunahitaji Mungu. Tuombe Mungu pamoja. Jehova Shama, tunasema asante kwa kuwa wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe. Tumekushukuru kwa muda huu mzuri ambao umetuneemesha kutupea tena Bwana. Tunasema asante. Asante kwa msikilizaji ambaye huwa anatufuatilia kwa vipindi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na kushukuru kwa ajili yake. Jehova, mubariki na umuonekanie, ni kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, muda wote ambao tutakaa hapa, acha neema yako na kibali chako kiwe pamoja nasi, ni kwa jina lako Yesu Kristo. Amen. Amen. Kwa hiyo siku ya leo tunahitaji kuangalia jinsi mtu anaongea na Mungu kupitia ndoto. Kuna wakati huwa mtu anaota akiwa kwa njia, alafu anaona mvua, dalili ya mawingu ya mvua inakuja ikinyesha. Hiyo ni ndoto ya kunyeshewa na mvua. Wakati unaona unatembea kwa barabara, afu unaona mvua, afu unakimbia, ama mvua inakunyeshea, alafu unatembea kwa hiyo mvua kwa furaha, kwa amani, na unasikia unaridhika. Ama kwa wakulima, kuna wakulima ambaye anaota, anaona akilima, lakini anaona kuna jua imewaka, alafu mwishowe kuna mvua inakuja kunyesha. Hiyo watu wengi huwa wanaota ndoto kama na hizo, lakini wanakosa tafsiri. Sasa kwa hiyo acha nikupe tafsiri moja kwa moja ya ndoto ya aina hiyo. Ukiota unaona mvua inanyesha, aidha uko kwa nyumba ndani alafu unatoka kuiangalia, ama uko kwa safari unatembea katika mvua hiyo, ama unaegama mvua, ina maana gani? Mvua mahali popote ambapo tunaona, tukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa tukianza pale 41 tukiteremka pale chini, tunaona mambo ambapo Nabii Elia alikuwa amesimamisha mvua kwa mwaka moja na miezi ngapi? Mwaka moja na nusu. Kwa mwaka moja na miezi sita. Alipokuja akasema mvua inaenda kunyesha. Muda huu ambapo kwa mwaka moja na miezi 9 na miezi 6 kulikuwepo ukame, chakula ilikosekana katika nchi, watu wote walikuwa wamekoseka, walikuwa wanalia njaa. Lakini wakati mvua ilikuja kunyesha, waliona kuna baraka ya Mungu inaenda kukua katika nchi. Kwa hiyo siku zote ukiota ndoto umeona mvua, uko kwa nyumba lakini unaona mvua, uko kwa njia, kwa barabara unaona mvua, ina maana ni baraka, ni baraka. Kuna mwingine anazaona sasa. Kwa hiyo sasa acha nizitafsiri kwa moja moja hivi. Ukiona mvua alafu unakimbia ukienda nyumbani ili mvua isikunyeshee. Mfano, Elia aliwaambia watu ambao walikuwa wanakuja kungoja mvua, akamwambia nyinyi nenda mbele yangu, nyinyi tembea, nenda mbele yangu, mimi nakuja, sababu hii mvua kabla mjafika nyumbani itakuwa imenyesha. Watu wakasema pana, hii kitu ni kitu kadogo tu. Lakini mvua, na kuhakikishia, mvua ilikuja ikanyesha na ikawanyeshea. Baraka ya mvua, ile baraka kutoka kwake Mungu ilinyesha mpaka ikawakuta wale watu kwa njia. Amen. Amen. Kwa hiyo ndugu yangu, acha nikusii, eh? Wakati zozote ukiona mvua ikinyesha, yafaa ujue uko kwa muda mgani. Je, uko katika baraka za Bwana ama unazingoja? Kwa hiyo ukiona mvua inanyesha, ngoja baraka kwa ndoto zako. Ukiona mvua inanyesha, ngoja baraka zinakuja.
Ukiwa kwa situation kali na unaona mvua inanyesha, endelea kwa maombi. Na wewe kama unaona mvua na bado inakunyeshea na uko kwa baraka za Mungu, endelea kuomba Mungu hekima na upendo na nguvu zake za kukaa ndani yake, sababu baraka zake zinaendelea kukunyunyuzia. Mungu anaendelea kukunyunyuzia baraka zake. Shalom shalom. Mungu akubariki sana. Tutapatana tena kwa